Jina naitwa Fredrick Limo, katibu mkuu wa chama cha mpira cha wilaya Arusha mjini. Tunashukuru leo kwamba ndo tumefika tamati ya mashindano ya Veterans ambapo tulikuwa tuna mashindano tuna timu mbili, moja ni miaka 35 na zaidi na nyingine ni miaka 40 na zaidi, na imeisha leo, ambapo kwenye miaka 35 tumeona coaches, Arusha Coaches wameweza kuwa mabingwa, na kwenye miaka 40 kwenda juu tumeona Mwangaza Veterans wameweza kuwa mabingwa. Ilikuwa ni mashindano mazuri kwa ajili ya afya, kwa ajili ya kujuana, kwa ajili ya kuendeleza mpira wetu Arusha mjini, na tumekuwa tukiyafanya kila mwaka. Tulianza mwaka jana na huu ni msimu wake wa pili na unazidi kuboreka kila siku. Kwa hiyo bingwa kama unavyoona ameweza kupata medali, ameweza kupata vikombe, ameweza kupata na jezi.
Mashindano ya ligi ya wazee ama veterani mkoa amini wilaya ya Arusha tumeyatamatisha siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2024, na tunatarajia mwakani pia tutafanya, lakini kwa mwaka huu yamefana sana na yameweza kutamatika vizuri, na tunashukuru Mungu yameisha salama, na waliokuwa washindi wamekuwa washindi, lakini kikubwa kwa maveterani tunasema waendeleze ule udugu na urafiki ambao wako nao. Yale ambayo yametokea ndani ya uwanja basi yataishia hapo, wale washindi watakuwa ni ndio washindi. Tunamshukuru Mungu kwamba tumeyamaliza salama na tunatarajia basi mwakani basi yatafana tena kama yalivyofana mwaka huu ama yatakuwa ni zaidi ya mwaka huu vile vile. Ushindani ulikuwa ni mzuri ukizingatia pia na mazingira ambayo ya ligi yenyewe ambayo tulikuwa tunaicheza na tulikuwa tunacheza. Kwa mwaka huu tumefanya mabadiliko madogo. Mwaka jana ilikuwa ni tunacheza mechi moja moja, lakini kwa mwaka huu tumefanya home and away, maana yake watu wamecheza mechi nyingi zaidi, na kama umecheza mechi nyingi zaidi maana yake ule mpira umeweza kuonekana. Kwa hiyo ushindani ulikuwa ni mkubwa, maana yake ukipoteza mechi ya kwanza unatamani mechi unaoenda kurudiana basi ikawe na ushindani zaidi uweze kubadilisha yale matokeo ambayo umepata kipindi cha mechi ya awali ambayo ilikuwa labda ulikuwa home ama ulikuwa away. Jumla timu zilikuwa ni 9 kwa kategori zote 35 plus na pamoja na 40 plus.
Sana kwa kufika hatua hii ya fainali. Hii ni ishara kwamba mlijiandaa vizuri na mko vizuri bila kujali kwamba ni 35 plus na 40 plus, si ndio? Ehe, ni washukuru pia waandalizi walioandaa mashindano haya kwa namna ambavyo walijitoa kwa muda, lakini pia na kwa resources mbalimbali ambazo zimehusika katika maandalizi haya. Lakini pia ni washukuru kwa kweli waandalizi kwa kufikiri na kuona kwamba ninaweza nikawa mshiriki kwa maana ya kutoa zawadi kwa wale ambao wameshinda. Kwangu mimi naona ni heshima kubwa sana kwa sababu kutambulika na kuonwa kwamba unaweza ukashiriki na wenzako katika jambo kubwa kama hili si kitu kidogo. Nawashukuru sana na mshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kuwaonyesha kwamba niendelee kusema kwamba hiki mnachokifanya ni kitu kizuri na ni kitu ambacho kwa kweli wale viongozi wa klabu hizi ambazo zimeshiriki ni vizuri mkavuta watu zaidi wakajiunga na klabu hizi. Tunaambiwa na kusisitizwa kwamba kadri umri unavyozidi kwenda ndio hatari ya magonjwa nyemelezi yanapoongezeka. Na pia mnafahamu wengi kwamba michezo hii kuna vitu vingi sana inatuepusha navyo. Kule ambapo labda mtu alitakiwa awe wakati anafanya mazoezi hata kuwepo atakuwa uwanjani akifanya mazoezi.